Dirisha dogo la usajili, Young Africans wanaendelea kushusha vyuma huku wekundu wa Msimbazi Simba wakimtoa Awesu Awesu kwenda polisi ya Kenya. Tuko na Mwamba Kisugu, tuzungumze naye. Kwema ndugu yangu?
Kwema Ngwale, mambo vipi?
Safi kama nena.
Salama, nimeamka salama, nimeamka na afya njema. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kawaida mwanadamu ambaye mwenye kujitambua, mwenye kujielewa, lazima mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio anakupa msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu siku zote tunaamini msingi wa mwanadamu mkubwa ni afya. Ukiamka kwa na afya njema basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Bana Starboy hatimaye ametua Young Africans. Ilisemekana ya kwamba mnyama Simba alikuwa na winda saini yake, ikaenda mambo ndivyo sivyo, lakini Young Africans na Engineer Hersi wamefanikisha dili la Allan Okello kutua Young Africans. Umelipokeaje kwanza?
Ya, mimi nimeliona, lakini kitu ambacho kinachonisikitisha zaidi, kwa nini mchezaji akaenda Dar es Salaam Young Africans lazima ahusishwe na Simba? Hii ndio jambo ambalo mimi siku zote nikikaa nikiamka huwa linaniumiza sana vichwa. Hakuna mchezaji ambaye alikwenda Dar es Salaam Young Africans kusajiliwa bila kuhusishwa na nani? Na Simba Sports. Sasa sijui kwa sababu ya Simba ukubwa wake au watu wanaamini kwenda kutengeneza sitofahamu kati ya mashabiki wa Simba na viongozi wao. Lakini binafsi lazima nimeseme, nimemuona Okello ametambulishwa Dar es Salaam Young Africans. Kuna muda mwanadamu wa kawaida huwa anasema siku zote, ukimwona mtu anaruka maji anakanyaga tope mcheke. Mmoja katika vijana chipukizi ambao wamechipukia kwenye football lazima mzungumzie Okello katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi naamini uwezo na kipaji chake, ningemwona mbali zaidi ambaye focus yake ya kwenda kuona namna ambavyo anakwenda kufanikiwa kwenye maisha yake kwenye football. Lakini sisi Waislamu kuna kaburi, alafu kaburi kuna kitu kinaitwa mwanandani ndani ya kaburi. Kwa hiyo ukishaingia mule utoki. Okello ameingia kwenye kaburi alafu akaenda kulala kwenye mwanandani.
Okello ameingia kwenye
Ameingia kwenye kaburi alafu akaenda kulala kwenye mwanandani. Ukiingia Dar es Salaam Young Africans, wewe maisha yako ya football ndo yamekata. Ukiingia Dar es Salaam Young Africans, maisha yako ya football ndo yanapotea. Kwa takwimu ambazo mimi ninazo. Unajua kuna muda mwingine huwa mara nyingi napenda kuwazungumza waandishi wa habari, mnasema nawachukia. Hapana. Mimi waandishi wa habari na wakubali, waandishi wa habari naamini uwezo wao, lakini kuna muda kama mwanadamu hawasimami katika standard ya football. Leo hii Ngwale, tuzungumze ukweli. Moja katika klabu ambayo miaka mitatu imefeli kwenye usajili ni Dar es Salaam Young Africans. Miaka mitatu.
hii ambayo unachukua ubingwa wa Kisugu.
Yes. Unaweza ukachukua ubingwa, kuna unajua Ngwale, nisikilize. Kuna haki na kuna batili. Kuna haki na kuna batili. Batili inakwenda katika misingi ambayo si haki, ni batili. Na haki inakwenda kwenye misingi ya haki. Inawezekana ukaonekana wewe unafanya jambo la msingi katika jamii kwenye macho ya watu, lakini katika upatikanaji wake juu ya jambo hilo umefanya batili. Nitakupa mfano. Yawezekana mimi nijotolee Kisugu na ama familia yangu na iaga nakuja kwa nini? Fantastic Ferrari nakuja kutafuta riziki. Nikirudi nyumbani watoto wangu wanakula, wanashiba, wanafurahi, wanajua namna ambavyo baba nilivyotafuta ile haki, ile riziki. Kuna muda mwingine unadhulumu. Kuna muda mwingine unasema uongo. Kuna muda mwingine unafanya jambo ambalo si haki, alipendezi jamii wala alimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini unafanya ili mradi familia ifanyeje? Istirike. Ndio ubingwa wa Yanga. Mimi nimesema miaka mitatu Yanga kwenye ubingwa wamefanyaje? Kwenye usajili wamefeli. Miaka mitatu brother. Evidence zipo. Wewe Ngwale usiseme da kama mimi mnafiki. Niambie ndani ya miaka mitatu kwenye wachezaji wa nje Yanga wangapi wamepiki? Leo mwachie Azizi Ki, sizungumzie ambaye hayupo. Mwachie Mayele ambaye hayupo, lakini zungumzia kizazi hiki cha miaka mitatu. Utakwenda kumzungumzia Pacome, utakwenda kumzungumzia Diarra, utakwenda kumzungumzia Maxi Nzengeli. Nani mwingine? 3 years kwenye usajili. Nani? Wewe si mwandishi? Niambie. Mwaka jana Yanga kwenye msimu huu, kwa maana mwaka jana ndio mwaka huu, wamesajili wachezaji 10. Mchezaji gani wa nje amepiki? Yupi? Kuna Ikua yupo? Dumbia yupo? Kante yupo?
Conte.
Conte yupo? Nani?
Mtu nimekwambia huyo kaja nalo mada hiyo leo huyu.
No, usiseme Kisugu ukababaika kama vile labda una udata. Mungu hajakuumba kwenye udata. Twende kwenye nani? Kwenye CV. Jambo liko wazi Ngwale. Mpira uko wazi. Leo huwa mara nyingi nasema mpira umeingiliwa.
Kila mwanadamu ukimwona ndani ya macho yako ujue kuna kipaji ambacho Mungu amempa. Hilo lazima ukubali. Mimi naamini kuna watu wengine vipaji vyao vya kuchekesha comedy wameamua kuja mpira. Mpira ni sayansi bana. Mpira ni mchezo wa wazi. Leo hii unaweza kumsikia mtu anasema bora fulani aende fulani. Ngoja nikwambie. Kule Zanzibar, Make Yanga wamemtambulisha Okello wakiwa wapi? Zanzibar. Amini Zanzibar Yanga walimtambulisha mchezaji kwa mara ya kwanza duniani. Katambulishwa kavaa shuka la Kimasai, yupo?
Okra maji.
Yupo. Wale simameni kwenye misingi iliyokuwa ya haki kwenye.
Unataka kusema nini hapo Kisugu? Okra alitambulishwa kule Zanzibar. Okello ametambulishwa kule Zanzibar. Unataka kusema nini hapo?
Nimesema na nitaendelea kusema. Mmoja katika vijana sasa hivi chipukizi Afrika Mashariki lazima mtaje Okello.
Unakubali uwezo wake?
Na uheshimu uwezo wake. Na mimi niliamini focus na umri wake ende mbele zaidi ambao anaweza akapata maendeleo kwenye football yake. Lakini unapokuja Yanga ni sawa sawa unaingia kabulini alafu unalala mwana ndani.
Uongo huo.
Unaposema kaburi, unapoingia Young Africans ni kama kaburi, una maana gani Kisugu? Kwamba huwezi kutoka au inakuwaje? Kwa sababu mtu akiingia kwenye kaburi
Nakupa ofa ya miaka mitatu nisabie wachezaji wanne Yanga waliouza. Miaka mitatu 3 years. Mayele kaondoka nchi, mpaka leo kuna ugomvi kati ya ule dada Jasmine na viongozi wa Yanga. Mpaka hii leo.
Azizi.
Huko ndo sisemi. Moja, historia ya Dar es Salaam Young Africans, hawauzi, hawatoi mchezaji. Mchezaji wa kwanza kuuzwa Dar es Salaam Young Africans alikuwa Mrisho Alfani Ngassa. Anatoka Dar es Salaam Young Africans kwenda Azam Football Club. Nini kilitokea kwa management ambayo iliyemuuza Almarhum Madega? Nini?
Lakini Kisugu, wanasema mchezaji mzuri huwezi ukamuuza kama anakupa makombe, anasababisha klabu ipate mafanikio makubwa zaidi. Kumuuza inakuwa ni ngumu.
Kuna muda unaweza kupata mafanikio kupitia wachezaji na kuna muda unaweza kupata mafanikio kupitia kwenye cheo chekundu. Kama wachezaji unawasajili 10 kutoka nje, hakuna hata mchezaji mmoja anayepiki, alafu unakwenda kupata ubingwa, tuambie ubingwa huu unapataje? Unapataje? She, ngoja nikwambie Ngwale. Na hii nipe mic nishike mwenyewe.
Kisugu.
Ah, no.
Kisugu.
Wewe utaogopa.
Ah, ndogo manini Kisugu?
Utaogopa Ngwale.
Kisugu.
Ngwale utaogopa.
Twende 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 Kisugu, twende.
Mungu ameumba haki, Mungu ameumba batili. Ubingwa wa Yanga sio haki, ubingwa wa Yanga ni batili.
Unapigiwa lakini.
Ah, Kisugu sasa unaenda mbali Kisugu.
Na ndio maana nikakwambia mimi nipe maiki. Watu waambie. Miaka mitatu umefanya usajili international, wachezaji wa kimataifa. Watutajie wachezaji 6 waliopiki ambao wamesababisha wao kwenda kuchukua ubingwa.
Huyo kakwama huyu.
Na Mungu ndivyo alivyoumba dunia. Ameumba mbingu, ameumba ardhi. Ameumba kulia, ameumba kushoto. Ameumba haki, ameumba batili. Wewe Ngwale, nithibitishe kwamba haki imekufa. Nithibitishe kwamba batili imekufa.
Kisugu unaonekana umekuwa mkali sana kwenye sakata la Okello hili. Okello hili limekuumiza sana Kisugu.
Mimi sikuwa mkali. Mimi nazungumzia kilichotokea. Na wakumbusha waandishi, ndugu yangu Hans Rafael, yeye ndio mwanadamu wa kwanza alimwandika vizuri yeye kuwa kuliko mtu mwingine yoyote.
Huyu Celestine Kuwa.
Yes. Yeye Hansi ndio alimwandika vizuri kuliko mtu yoyote. Conte Musa.
Musa Balakonte.
Yeye ndio alomwandika vizuri Dumbia. Waje mbele ya maiki waseme wako wapi?
Wako wapi? Unawauliza sasa. Wako wapi?
Alafu leo anatoka mtu mmoja wa comedy anasema bora aende kule. We comedy.
Hapo sijakuelewa Kisugu.
Nimesema kila mwanadamu ana kipaji chake. Kuna watu Mungu amewaumba wao comedy kazi yao kuwafurahisha watu, wanataka kujilazimisha kuja kwenye mpira.
Wa kwanza nani si useme?
Chukua hiyo. Chukua hiyo Ngwale. Chukua. Chukua hiyo Ngwale. Ngwale sisi kama Simba, mimi naamini tunasajili vizuri, lakini hatujapata mafanikio. Na kuna takwimu mbili nitakupeleka Ngwale ambazo sisi zinaonyesha kwamba tumefanya vizuri kwenye usajili. Kuna mchezaji yule Mkameruni juzi tu tumemchukua. Juzi kachezea timu ya taifa ya Kameruni. Huyu namba 4 wetu huyu amekwenda kuonyesha ubora wake.
Shemaloni.
Fondo. Simba ndio klabu ya tatu kwenye mashindano ya AFCON kutoa wachezaji wengi katika upande wa vilabu kwenda kutumikia mataifa yao. Tatu. Aidha wacheze wasicheze. Maana yake mwalimu anapokuita kwenye kukujumuisha kwenye kikosi tayari ubora wako amefanyaje? Ameuona. Lakini unauliza kwa nini ampate mafanikio? Kinachotuumiza sisi sio ubora wa wachezaji, kinachotuumiza sisi ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Beba hiyo.
Ndani ya Simba wenyewe kwa wenyewe, ila sajili hazina shida.
Yes. Na niseme tu kwa moyo mkunjufu, kuna kundi lilikuwa linaitwa Friends of Simba. Sikiliza vizuri. Ile kundi la Friends of Simba kulikuwa na watu aina mbili kwenye hilo kundi. Kundi la kwanza lilikuwa liko kwa sababu ya maslahi ya Simba, na kuna umo watu, kuna watu walikuwa kwa maslahi yao. Nisikilize vizuri. Hili kundi kuna baadhi ya watu wanaamini bila ya wao Simba haiwezi kwenda. Kwenye hilo kundi kuna watu wanaamini bila ya wao Simba haiwezi kwenda. Yeye akikaa nje anamwangalia nani yupo, ni msinichi ili aonekane kwamba huyu hafai. Ndio shida ambayo Simba inatukuta.
Anataka kuonekana yeye ni bora kuliko aliyopo madarakani.
Huo ndio kweli.
Au ndo jasusi huo?
Vita usinichokoze wa jasusi, mwandishi wa habari. Bwana mdogo naye anatumwa ndio hiyo hiyo.
Kimekukatisha pendo Kisugu.
Yule jasusi mimi namjua, kijana mmoja mwandishi wa habari anajifanya yeye anajua sana. Kwa hiyo Ngwale, kilichopandwa katika lile kundi ndio haya matunda ambayo sasa hivi Simba tunakumbana nayo.
Sasa
Light. Wana Simba kama hatujaamua kufanya maamuzi magumu, kila management akikaa ndani ya Simba tutamlaumu kwa staili hii.
nini kifanyike Kisugu ili mnyama Simba sasa arudi kwenye makali yake?
Moja, tusimame sisi wanachama tuwaambie leo hii wanachama wanajua kwa nini Simba na haifanyi vizuri. Wanaongea tu vichochoroni, wanasema fulani anasababisha. Tumwambie kwa sababu Simba ni taasisi, Simba ni kubwa kuliko mtu. Tumwambie wewe unatusnitch. Sasa wao kama wanaogopa mimi kielele nitasema.
Bwana Kisugu huyu ni kama amebadilika, sio yule Kisugu ambaye nimemzoea akiwa upande wa uongozi. Safari hii Kisugu, kwa nini ameamua kuwa hivi Kisugu? Wengi wanajiuliza Kisugu nini ameamua kuwa hivi?
Leo Simba anapokwenda kupoteza brother, watu wengi wanaumia. Watu wengi wanakuwa maskini. Watu wengi wanapata maradhi Simba kupoteza. Haiwezekani kundi hili lote la watu wanapata shida kwa sababu yako wewe, kwa maslahi ya mtu mmoja. Amini dunia tunapita. Amini utakwenda kubeba maumivu ya watu. Amini utakwenda kuulizwa kwa nini ulisababisha huyu apate pressure. Kwa sababu hakuna jambo ambalo kwa mwanadamu linafanyika likakosekana sababu.
Sawa sawa.
Wako vijana wenzangu wanatumika, waache. Simba ni taasisi imebeba watu wengi. Siku moja Nilikwenda kwenye hamasa za Simba. Nilikwenda kule maeneo sio yanaitwa Ununio, sio maneno gani kule kutoka wazo kule. Nilivyofika katika ule wallahi Ngwale nikwambia Mungu shahidi. Kwa mara ya kwanza kuna mtu nimemtizama namna ambavyo Mungu alivyotengeneza ufundi wake na yule mtu alivyoonyesha mapenzi juu ya Simba, mimi machozi yalinitoka.
Anapenda sana Simba.
Ni kijana mlemavu yule binti, nimesahau jina lake. Ahmed Ally alikwenda kumkabidhi jezi. Lakini aliposikia leo Simba ipo, alipata faraja kana kwamba yuko sawa kama jinsi ambavyo Kisugu yupo. Maana yake nini? Inakuonyesha namna ambavyo Simba imebeba crew ya watu wengi, namna ambavyo wanavyoumia kwenye Simba. Vipi leo watu zaidi ya milioni 30 waumie kwa sababu ya maslahi ya mtu mmoja?
Hapa sio sawa.
Nawaumiza wana Simba.
Sawa sawa. Kisugu, nataka twende hapa tumalizie. Awesu amekimbilia, ametolewa kwa mkopo polisi ya Kenya. Wana Simba amelipokeaje hili Awesu?
Kwanza nawapongeza sana management ya Simba. Wanaonyesha ukubwa wa Simba. Na hii inaonyesha namna ambavyo Simba tuna wachezaji quality. Moja sasa hivi kwenye ligi ya Afrika Mashariki na Kati, ukiachia Tanzania yenye ushindani, basi ligi ya Kenya. Lakini leo kama kuna mchezaji ambaye haingii kwenye first 11 ya Simba, lakini mchezaji huyu kwa ubora wake anahitajika na mabingwa wa Kenya, maana yake kwamba nyinyi mna kundi la wachezaji ambao wenye nini? Wenye quality kubwa. Kikubwa tumtakia heri na baraka. Na mimi naamini uwezo wa Wesu ndio safari imeanza ya mafanikio.
Wana Simba mshikilie wachezaji ama
Yes. Safari ya mafanikio na imani imeanza.
Nimeona baadhi ya mashabiki wamefurahi Allan Okello kutua Young Africans. Wewe kwa upande wako, dili hili la Allan Okello limekukera au umefurahi?
Kwanza mimi sijawahi kuumbwa kufurahia jambo lolote la Yanga.
Uongo huo.
Yaani ndio niko hivyo. 1995 Yanga anakwenda kuchukua ubingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Anaandika rekodi kwa mara ya kwanza, ndio timu ya kwanza kuchukua kombe nje ya nchi, kuliingiza ndani ya nchi. Kaka yangu Nasoro Omari Mikoi alinishawishi na alikuwa na uwezo na Kigali, aliniambia twende kwenye gari, nikamwambia sendi. Wakati huo airport iko vizuri. Hiyo nazungumzia Yanga kina Kalimangonga Ungala hiyo. Kwa hiyo mimi kwanza sikuumbwa kushabikia na kufurahia jambo la Yanga. Sikuumbwa hivyo. Mimi ni Simba. Yanga ni watani wetu. Sasa kwenye mpira nimesema iko tofauti kubwa Ngwale. Kuna watu wa comedy wameingia kwenye mpira, warudi kwenye comedy.
Kuna watu
Wameingia kwenye mpira aliyakuwa wao comedy, warudi kwenye comedy. Kama namna ambavyo tunaosema ukienda kule kipaji kinaendelea, Okra Magic yuko wapi? Nikupe mfano wa mdogo wangu, rafiki yangu na mheshimu sana kwenye football. Mmoja katika wachezaji ambao wameweka historia nzuri ya Afrika, Mrisho Alfani Ngasa. Nendeni mkaangalie rekodi na historia alivyopata tabu ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Timu inamtaka lakini anasema no.
sawa sawa.
Kwa ndio kweli Ngwale.
Sawa, safari ya mnyama Simba nataka tumalizie Kisugu. Safari ya mnyama Simba kimataifa sasa. Unaiona wapi? Esperance de Tunis mnakwenda kwao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa taarifa ambazo ninazo. Vijana wote wamesharejea, wameshaanza mazoezi. Mimi naamini mwalimu Beka atafanya kazi kubwa, atafanya kazi nzuri. Timu ameiona, na niwaambie kwa taarifa ambazo ninazo, sina wasiwasi wote katika hizi nazungumza kwenye Ngwale, sina mashaka, vyuma vipo kwa 100%, usajili umekamilika, bado kwenda kutangazwa. Wako watu watatoka na kuna watu watafanyaje? Wataingia. Lakini niwaambie tu usia wangu mmoja. Sifa ya baba haiwezi kapotea kwa sababu ya mtoto kulala na njaa. Sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu baba yako alitoka mzima na miguu miwili akapata ajali ya pikipiki akaenda kukatwa miguu ukasema huyu sio baba yangu. Baba atabaki kuwa baba. Nikushukuru sana Ngwale.
Shukrani sana.
Asante sana.